Mchezo uliopita umeshapita, tushacheza na Simba tukapoteza goli 1-0, lakini hakuna sababu sana kufikiria, kwa sababu katika maisha unapotafuta kuna kupata na kukosa. Kwa ukikosa usimamishe kichwa chini, inua kichwa, angalia mbele. Kwa hiyo ishapita. Tunaangalia game inayofuata kesho na Azam. Tunajua tumepoteza game iliyopita. Nafikiri wachezaji wote waliumia sana, waliumia sana kwa kile kilichotokea, lakini kutokana na benchi letu la ufundi limekaa limesahisha yale makosa yote yalikuwa yanatokea katika mchezo uliopita, na wachezaji muda wote walikuwa wanazungumzia mechi ya Azam, sio tena ya Simba iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kiakili, kwa nguvu nini, kila kitu wako vizuri. Kwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na tupo tayari.
Cha mwanzo naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika safari yetu salama. Pili, kwa upande wetu wachezaji morali ipo juu, kila mmoja alikuja huku yuko tayari kwa mchezo wa kesho. Najua tunacheza na Prison, ni kati ya timu ngumu katika ligi yetu hii. Naheshimu hilo, ila najua kesho upande wetu sisi tumejipanga kuhakikisha napata matokeo. Hii ni ligi. Timu yoyote iko pale uweze kusema hii ni timu fulani, timu fulani kiwango hichi, timu zote ziko katika level za ushindani, kwa hiyo kila timu ni bora. Ila kwa upande wetu sisi kama nilivyorudia mwanzo, tumejipanga kuhakikisha kila mchezo wetu uliokuwa mbele yetu ni muhimu, tunapata matokeo. Tanzania viwanja vyetu ni hivi hivi, na sio Tanzania tuna Afrika wote ndio iko hivi. Siwezi kusema Tanzania peke yake kwa sababu shafika sehemu nyingi na hali ya viwanja ndio hivi hivi. Kwa hiyo sisi tuna adapt kutokana na mazingira yote tunakutana nayo. Kwa sisi ni jukumu letu kufanya kazi, mambo yaende vizuri. Mimi ninachoambia tu waendelee kutusupport kwa sababu tunahitaji sana, ni watu muhimu katika mchezo wetu wa kesho. Najua tuna deni kwao na sisi kilichokuwepo kwetu sisi wachezaji kisha tunafurahisha.